Moja ya vitu vinavyowapa watu nafasi kubwa kwenye jamii zetu ambao hawajaokoka sio uwepo wa Mungu, ni attitude. Sisi Wakristo tuna Mungu mkubwa, ila mind zetu ni ndogo. We have big God with very small mind. Duniani kule they have lesser God but they have big mind. That's why wanaweza kuproduce mambo makubwa, wanaweza kuzalisha vitu vikubwa kuliko sisi. You see, mpagani unaweza ukamkuta yuko kwenye tatizo kubwa na ukamwambia hivi, twende ukaombewe, akakataa. Anakwambia hii itaisha, haina issue, haina shida, hii inaisha. Na hana imani, haamini katika Jehova, ila ana uhakika huu ugonjwa haukai muda mrefu. Ila Mkristo anaumwa na Jehova yuko upande wake na maombi anaombewa, anakwambia ni sijui, nimeombewa sana, sijui kama itaisha hii. Mmoja hana Mungu kabisa, lakini ana uhakika. Lakini mlokole anaweza kabisa akapewa majibu ya maisha yake na bado akaamini ya kwamba sawa, mtumishi amesema kwamba ishu yangu hii jibu lake ni hii, lakini naona kama bado. Do you know, Wakristo wangepata kitabu kingine zaidi ya Biblia cha kuwapa majibu ya Mungu wangekitafuta. Unajua Paulo hakuwahi kumquote mtu yoyote ambaye hakuwepo kwenye Biblia. They believed in the law. Wale walioandika nyaraka including Jesus himself, they never quoted another writer. They quoted the Old Testament and they lived. Imagine, ili Joshua afanikiwe hakuambiwa nenda mlimani kama Musa ukanitafute siku 120 utanipata. Mungu alimwambia hivi, mlimani alikuja Musa, niliyompa Musa yanakutosha, chukua hayo, utafanikiwa katika njia yako yote, nawe utastawi sana. The boy never went to the mountain. Joshua hakusoma kitu kingine isipokuwa maisha ya Musa. Nakwambia mimi, challenge tulionayo, we think this book is not enough. Because we are tempted to seek another solution. Ndiyo maana sasa michanga inaingia humo, chumvi zinaingia humo, socks za upako zinaingia humo, everything kinaingia humo. Why? Because we believe somewhere somehow there is another answer somewhere. We underrated the word of God. Sisi tumelishusha thamani na uwezo wake, na kwa sababu hiyo halituletei matokeo, kwa sababu mitizamo yetu juu ya hilo neno tayari ilishaona halitoshi. Kwa hiyo tunavyoliendea, linavyoletwa kwetu, kabla halijatufanyia chochote tushalishusha uwezo wake. We don't believe kama humu ndani kuna solution za maisha yetu. Kwenye mission ya maisha yangu ninasemaga siku zote, kama nitafanikiwa maishani mwangu kufanya Wakristo wawe na mind zilizo na nguvu, nimefanikiwa.